Shalom. Ni Ijumaa Septemba 17, 2021. Karibu katika Sauti ya Rhapsody, tafakari ya neno la Mungu inayotafsiriwa kutoka kwenye Rhapsody of Realities, mafundisho inayotayarishwa na Mchungaji Chris Oyakhilome. Mimi ni Zawadi Machibya. Ujumbe wa leo unasema imani hunena. Neno la msingi linatoka katika Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 13, nalo linasema, lakini kwa kuwa tuna roho ile ile ya imani kama ilivyoandikwa, naliamini na kwa sababu hiyo nalinena. Sisi nasi twaamini na kwa sababu hiyo twanena. Ni maelezo mazuri na yenye kutia moyo sana tunayoyapata katika Waebrania sura ya 11 ya wale mashujaa wa imani waliotukuka. Biblia inasema wanaume na wanawake hawa walidhibiti na kuumba mwelekeo wa maisha katika ulimwengu wao katika zama zao kwa imani. Dhabihu ya Habili kwa Mungu, kwa mfano, ilikuwa ni kitendo cha imani. Kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki. Mungu akazishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Rejea Waibrania sura 11 mstari wa 4. Habili hakuwa tu anatekeleza ibada hii au utaratibu huu huku akiwa amefumba kinywa chake. Hapana, kuna vitu alivisema kiasi kwamba hata akiwa kifoni damu yake ikali ikinena. Je, maungamo yake hasa yalikuwa nini? Bila shaka yalikuwa yanaendana na kile ambacho wazee wa imani waliungama. Biblia inasema walikiri maungamo kwamba wao ni wageni hapa ulimwenguni. Hawa wote wakafa katika imani, wasijazipokea zile ahadi, bali wakaziona tokea mbali na kuzishangilia na kukiri kwamba walikuwa wageni na wasafiri juu ya nchi. Rejea Waebrania sura ya 11 mstari wa 13. Kitu cha msingi hapa ni kwamba walizungumza maneno ya imani. Hiyo inatusaidia sisi kujifunza jinsi walivyotengeneza na kuumba muda au nyakati zao. Walizungumza hatima zao, walisema kile kitakachokwenda kutokea, na walifanya yote walioyafanya kwa imani. Ni ile ile imani inayofanya kazi ndani yetu leo. Tunaamini, hivyo tunanena. Imani ni nomino, kwa Kiingereza noun, ya neno kuamini, ambalo ni kitenzi, kwa Kiingereza verb, ya kitendo cha kuamini. Imani yako inadhihirishwa katika maneno ambayo yanachochea kitendo ama vitendo. Huwezi kuamini na ukakaa kimya. Hata katika ulimwengu wa giza, ulimwengu wa shetani, wanatumia kanuni hiyo hiyo kwa sababu ni kanuni ya kiroho. Kama hawasemi au kuzungumza, wanajua kuwa haitatokea. Je, hiki sicho alichokisema Yesu katika Marko 11 mstari wa 23? Alisema, kile unachokisema ndicho utakachokuwa nacho. Amin nawaambia, yeyote atakauambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo ayasemayo yametukia, yatakuwa yake. Kiri, tamka, ungama maneno yaliyojaa imani na tawala ulimwengu wako. Maungamo. Neno li hai na linaishi ndani yangu, likichochea imani ndani yangu ya kuishi maisha ya ushindi katika Kristo. Ninaamini na hivyo ninanena. Ninanena nguvu, ushindi, afya na mafanikio katika maisha yangu. Katika jina la Yesu, amen. Basi masomo zaidi tunayapata kutoka kitabu cha Mithali sura ya 18 mstari wa 21. Neno linasema, mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Na kitabu cha Mathayo sura ya 12 mstari wa 35 hadi 37, neno linasema, mtu mwema katika akiba njema hutoa mema, na mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa mabaya. Basi nawaambia, kila neno lisilo maana watakalolinena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu, kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Na pia Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 10, tafsiri ya Amplified Classic, neno linasema, kwa maana atakaye kupenda maisha, uzuri, iwe dhahiri au la, Na kuona siku njema, auzuie ulimi wake usinene mabaya, na midomo yake isinene hila, usaliti au udanganyifu. Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako leo, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya. Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kama una ujumbe kupitia nambari alama ya kujumlisha 447952607038. Mungu akubariki.